Nyoro as the Deputy Governor, respectively, will be today, the 19th of August 2017, be here at Ndumberi Grounds. On my own behalf and on behalf of Judiciary, our two chief guests today, that is the Governor and Deputy Governor-elect of this county, the Committee for Assumption of Office of the Governor of Kiambu County, I welcome you all to witness this ceremony, which is very crucial. I kindly ask you to sit down, you listen, and enjoy the moment. I kindly ask you to remain silent. Kindly let us remain silent. This is now the serious bit of it. Kindly do not interrupt. Kindly do not interrupt the ceremony. Now, this is the swearing-in ceremony of the governor and elect and deputy governor-elect of Kiambu County. The mandate of this ceremony. We'll go on, I'll go mentioning the law as we proceed. And I start. Your Honor, this is the swearing ceremony of the governor and the deputy governor-elect of Kiambu County, who were elected into office on 8th of August 2017 and gazetted by Independent and Electoral and Boundaries Commission, vide Gazette number 7845 of 2017, in fulfillment of requirements of Section 30, subsection 1, and Section 32, subsection 2 of the County Government Act. Your Honor, you are now required to administer the oath of office of the governor and the deputy governor. I now introduce to you the governor-elect, Honorable Ferdinand Ndung'u Waititu, Baba Yao. Kindly, sir, come forward and take your position to take the oath. If it pleases Your Honor, just stand here. Just face them. And you give me way here for the judge to pass. Just start here. Here. Wacha kuni hapo. If it pleases Your Honor, I would like to call upon you to come and administer the oath of office.
You come closer because we want to hear you. Then you hold the Bible with your right hand. You hold the Bible with your right hand. And then, okay. Then you are going to read, inserting your name. Yeah.
I, Ferdinand Ndung'u Waititu Baba Yao, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Kiambu, that I shall diligently discharge my duties and perform My functions in the said office to the best of my judgment, that I shall do justice to all. So help me God.
Mbica ĩrokĩra kũ?
Eh?
Mbica.
Rĩu nĩ hĩndĩ ĩcurio harĩa thutha rĩu.
Yũke ĩrutwo mbere.
Coke ũcurio thutha.
The lady anaona kama na harass yeye na sina mahali ya kupitia.
Na mtazamaji, basi kama unavyoona hizo ni picha za moja kwa moja kutoka uwanja wa Ndumberi ulioko kaunti ya Kiambu, pale sehemu ambayo hivi sasa sherehe inayoendelea ni baada ya kuapishwa kwa gavana mteule ambaye ni Ferdinand Waititu baba yao. Anatia sahihi baadhi ya vyeti ambavyo anatarajiwa ama anastahili kuweka sahihi zake. Moja kwa moja basi wacha tuwasiliane naye mwanahabari mwenzangu Willy Lusige ambaye yuko katika sehemu hiyo atuarifu na matukio yanayoendelea katika uwanja huo wa Ndumberi. Nadhani unanipata Lusige? Naam, bila shaka ni furaha iliyoje kwa wakazi hao ambao walimchagua kiongozi huyo ambaye ni gavana, awali alikuwa mbunge. Nadhani unanipata Willy Lusige? Naam, bila shaka kuna kelele pale saizi, na kutokamana na sherehe hiyo inayoendelea, bila shaka ni wakati wa wenyeji kufurahia. Unaposikia ngoma katika sehemu ile, wa wenyeji basi wamejimwaya uwanjani kufurahia, kucheza densi kutoka katika sehemu hiyo, katika sherehe hiyo ambayo inaendelea hivi sasa. Mtazamaji, tumekuwa tukikuletea taarifa za moja kwa moja kuhusiana na baadhi ya wale ambao wameapishwa kuanzia juzi kama sijakosea, jana na hata hivi leo katika kaunti ya Kiambu. Gavana huyo mteule Ferdinand Waititu baba yao anatia sahihi baadhi ya vyeti kabla ya kuchukua hatamu ya afisi na kuwa gavana ambaye ameteuliwa na wenyeji katika kaunti ya Kiambu. Ni sherehe ambayo ilianza mapema hii leo asubuhi mwendo wa saa 5, wakati ambapo tulikuwa tunapata picha za moja kwa moja pia vile vile kutoka kwa mwanahabari mwenzangu Willy Lusige akituarifu na kinachoendelea na vile vile matarajio kutoka kwa wenyeji ambao waliweza kuwapata Wakisema kwamba sasa ni wakati wa kuanza shughuli za mabadiliko katika maeneo yale ya Kiambu, hasa baada ya wengine kudai kwamba amekuwa ametengwa kwa masuala ya maendeleo na kadhalika. Vijana ambao pia wanasema kwamba kidogo kulikuwa hawajapata nafasi, lakini wana imani kwamba Ferdinand Waititu baba yao sasa atakuwa analeta mwamko mpya katika kaunti ile ya Kiambu. Kumbuka hii ni kaunti ya pili inayoongoza kwa idadi kuu ya wapiga kura, ikiwa na zaidi ya wapiga kura 1,700,000 laki nane hivi, hasa baada ya kaunti ya Nairobi ambayo inaongoza na ni kaunti jirani bila shaka, ikiwa inaongoza na zaidi ya watu milioni 2 ya wapiga kura. Wacha tuendelee kupokea picha hizi ambazo tunazipata kwa njia moja kwa moja kutoka katika uwanja wa Ndumberi, kaunti ya Kiambu.
Wapi duru, wapi duru, wapi duru? Karibu sana. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Ndio huyo gavana wetu mpya, Mheshimiwa Ferdinand Waititu. Ndio huyo Mheshimiwa His Excellency. Thank you very much.
Thank you, thank you. Thank you. Thank you very much. I'll give him another chance. I'll give him another chance to hold the certificates. Kindly get seated. Honorable Judge, Honorable Judge, kindly come back to your position. You can remain seated. Kindly be seated. Kindly be seated.
I've forgotten.
Nilijua itakuwa chaotic.
Ndio huyo gavana wetu. Wanasalimiana pale. Thank you very much. DJ, naona pale yuko pale anapongezwa pale. Thank you very much indeed. Governor-elect, Governor His Excellency.
Thank you, thank you, thank you.
Naam, bila shaka mtazamaji, hiyo ndiyo taswira iliyoko hivi sasa katika baadhi ya maeneo. Kwa mfano hapo ni Kiambu ambapo tumeweza kupata fursa ya kukuletea picha zetu kwa njia moja kwa moja kuelezea kinachoendelea katika maeneo hayo, ikiwa ni sherehe ya uapisho wa gavana mteule ambaye ni Ferdinand Waititu baba yao, ambaye tayari ametia sahihi kiapo cha kuwahudumia wakazi wa kaunti ya Kiambu. Mtazamaji, vile vile kuna sherehe kama hizo zinazoendelea kwingineko, lakini naarifiwa nimalize hapa, manake pia tumekuandalia makala maalum ambayo yataanza kwenye muda usiokuwa mrefu na atatupeleka hadi mwendo wa saa 7 kamili, wakati ambapo matangazo yetu ya Kiswahili tutakuwa tumeyatamatisha. Mimi naitwa Ali Manzu, naomba tukutane tena kuanzia saa 10, wakati ambapo pia tutakuwa na taarifa na vile vile makala mengine kando na kuwasiliana na wanahabari wenzangu. Endelea kuwa nasi.
This is KTN News.